Na kwa maandiko niliyoyasoma, hii Matendo ya Mitume sura ya pili, nianze na sura ya kwanza. Hiki ni kitabu cha msingi sana. Sura ya kwanza, hawa watu wanatii agizo, wameamua kwenda Yerusalemu kama walivyoelekezwa na Baba kwamba nendeni pale. Yesu kawaambia msitoke pale mpaka mtakapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Biblia na watafiti wa Biblia wananiambia ya kwamba watu walioingia pale gorofani walikuwa ni 120, hiyo Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Lakini Yesu wakati anaaga aliaga watu zaidi ya 500, waliofanikiwa kuingia pale ndani ni 100 tu na 20. Hawa watu walipoingia pale juu gorofani wakawa na kazi hii moja. Na hapa najifunza kitu kikubwa sana, kikubwa sana. Hawa watu waliahidiwa na Yesu mwenyewe kwamba Roho Mtakatifu atawajilia juu yenu baada ya siku ya 50 kufika. Lakini pamoja na Yesu kusema, hawa watu hawakuacha kuomba, waliomba kwa siku 50. Maana Roho Mtakatifu alishuka siku ya 50. Siku ya kwanza wanaomba, siku ya pili wanaomba, siku ya tatu wanaomba, wakiongozwa na mchungaji kiongozi anaitwa Petro. Maana baada ya Yesu alipoliacha kanisa, mchungaji kiongozi mama, na sisi wote tunajifunza kutoka kwake, ni Mtume Petro. Kwa hiyo Petro akiwa pale akaendelea kulitia moyo kanisa, kuwatia moyo wale wapendwa kwamba hii ahadi itatimia, Roho wa Bwana atashuka, tuendelee kuomba. Wakaendelea kuomba pale, wakaendelea kuomba pale, wakaendelea kumlingana Bwana pale. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anajibu maombi yao na ahadi ya Roho Mtakatifu inatimia. Lakini ahadi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya hao wateule ikatimia kwa gia ya maombi katika jina la Yesu. Sema amina, kanisa la Bwana. Na Biblia naipenda, inaniambia wale watu wote waliokuwepo pale ndani, walikuwepo wanaume, walikuwepo wanawake, walikuwepo vijana, walikuwepo mabinti. Biblia inasema hakuna hata mmoja ambaye hakujaa Roho, wote walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri, wakaanza kunena kwa lugha. Halafu pale chini 4, Biblia inasema kule kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31 inasema baada ya kujazwa Roho wakalisema neno la Mungu kwa ujasiri mkubwa katika jina la Yesu. Jioni ya leo, kanisa la Bwana, ninapohitimisha siku zangu 5 za kuwepo hapa, natamani niliache kanisa kwa mwenye kanisa ambaye anaitwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Lakini huyu Roho Mtakatifu huwa anashuka wakati kanisa limekaa mkao wa kumtaka, limekaa mkao wa kumuhitaji, limekaa mkao wa kumuonyesha ya kwamba lina njaa, lina kiu, lina shauku. Yeye huwa anakuja. Yeye huwa anakuja na ni wa haki. Kwa hiyo huwa anakuja. Yaani mkionyesha njaa, ukionyesha shauku, anakuja. Anakuja. Na jioni ya leo nataka nikutengenezee shauku ndani kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtamani Mungu Roho Mtakatifu leo kuliko ambavyo unafikiri katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Na hapa kwenye hili eneo watu wengi ambao wamenaswa na mtego ni Wakristo ambao wamekaa kwenye imani kwa zaidi ya miaka 5. Wengi huwa wanadhani hawamuhitaji tena Mungu Roho Mtakatifu. Wengi. Na wengine wamekalili mpaka namna ya kunena kwa lugha. Hujawahi ona mtu fulani akinena hata mkiwa nje mnajua ananena, somebody fulani ananena. Ni kama rekeke ke ke ke, miaka yote rekeke ke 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 ke. Lakini mimi najua watu ambao wametembea vizuri na Roho Mtakatifu, maongeo huwa yanabadilika mara kwa mara. Maongeo yanabadilika kulingana na mazingira, maongeo yanabadilika kulingana na uhitaji, maongeo yanabadilika kulingana na maelekezo ya Mungu aliye hai, maongeo yanabadilika kulingana na kile Mungu anataka kitokee kwenye maisha ya huyu mtu katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Lakini ili huyu Roho Mtakatifu Pointi yangu ya msingi, ili huyu Roho Mtakatifu ashuke kwenye maisha ya huyu Mkristo, akae kwenye maisha ya huyu Mpentekoste, ni lazima huyu Mpentekoste aonyeshe njaa ya hali ya juu, aonyeshe kiu ya hali ya juu, kwamba Roho Mtakatifu, bila wewe mimi siwezi chochote. Roho Mtakatifu, bila wewe sina wokovu. Roho Mtakatifu, bila wewe sina huduma, sina vipawa, sina karama, sina kibali. Unamuonyesha hivi. Sema amina, watoto wa Bwana. Na nyinyi mashahidi, na naomba wanaume wenzangu wazuri wa Kinondoni, tulishinde hili jambo kwa vitendo. Hii dhambi tuishinde kwa vitendo. Wanaume wengi hawajai roho. Nasema neno gumu kidogo. Wanaume wengi hawajai roho. Angalieni hata kwenye makongamano, kati ya wanaume na wanawake nani wanajaa sana roho? Unajua kwa nini sisi hatujai roho? Kwa sababu ya usurutani ule. Tunahisi yani ni viongozi mpaka mbele ya Mungu aliye hai. Kuna umwamba fulani ule wa kiume ule huwa tunajisahau, tunakuja nao kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata akimwagika, yani unaona kama amemwagika kwa mabinti binti wa mama hawa ndio wana kiu sana. By the way, namuelewa Mungu, namjua Mungu, sihitaji kuvibrate, sihitaji kuwa na vibe namna hiyo sana, namuelewa Mungu na yeye. Hiyo ndio inatufanya tusijali wanaume. Mimi nilikata kamba hiyo, nilishakata kamba. Nataka Mungu, namtaka Mungu, namtaka Mungu. Na ili Mungu ashuke, ili Mungu anitembelee, ni lazima yale mavyeo niyaweke pembeni, yale manafasi yaweke pembeni. Alafu nikisogea kwenye mimbari yake namwambia Baba, isalenda Baba, nakutaka. Roho Mtakatifu nakutamani, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu kaa nami, Roho Mtakatifu tembea nami, Roho Mtakatifu tumika nami, usiniache mwenyewe, usiniache mwenyewe. Na anashuka kweli kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wanaume wenzangu, makomando wenzangu wa Kinondoni Revival, wanaume wenzangu, nawatia moyo, tunaweza tukaushinda huo usurutani katika jina la Yesu. Yaani ukija hapa njoo kama mtu ambaye bila Mungu si chochote si lolote. Ukisikia hata kulala flat flat. Alafu hata utaratibu wangu, na naombea hata wachungaji wangu, naomba mnaweza mkauchukua. Mimi hata kwenye kuwekewa mikono siruhusu mtu awekee mkono mtu mwingine kama yeye hajajaa roho kwanza. Siruhusu. Hata mimi mwenyewe siwezi kumwekea mtu mkono kama mimi sijajaa kwanza. Huo ni utamaduni wangu. Takuhamishia maroho ya ajabu tu. Wewe hujawahi ona unawekewa mkono, ulikuwa unanena vizuri, unawekewa mkono lakini unazima ghafla. Unashangaa mbona nilikuwa nanena kwa lugha lakini hivi. Ukiona hivyo ujue umewekewa mkono kifarisayo. Na baada ya kujua hilo, huwa natamani tujichaji sisi. Hata mimi natamani nijichaji, yani nijae roho mpaka nijione kabisa hapa hapa sasa nimefurika na ni kama naruhusiwa kwenda kuwawekea mikono watu wa Mungu aliye hai. Mnanielewa hapo makomando wa Yesu? Wewe hujawahi ona mtu anakuwekea mkono mpaka unatamani yani umbebe, yani maana lina mafuta. Kuna majitu yakikuwekea mkono lina mafuta, kishafika pa akiweka tile, Baba, katika jina la Yesu pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Rashakata. Yani wakati anasema vile ni kama unataka kupaa juu angani kule, maana umewekea mkono na mtu mwenye mafuta ya hali ya juu katika jina la Yesu. Ili haya yatokee, lazima wote tuongee lugha moja. Ili haya yatokee, lazima wote tuwe na mtazamo mmoja kwamba Roho wa Baba tunakutaka, Roho wa Baba tunakutamani, Roho wa Baba shuka kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Mimi nimemlea Boaz Duncan kwa miaka 7 kwenye chumba cha maombi nikiwa mkurugenzi wa timu ya maombi kwa Askofu Mbuke. Kabla huyu Boaz mnaimba nyimbo zake hajawa hivi. Chuma cha pua kile nakipenda. Nampenda yule mtu. Na tumeishi naye chumba kimoja. Na tumesoma chuo kimoja, tukajikuta chumba tunakaa kimoja, maisha yanaendelea pamoja, hivyo tukapishana tu kuoa, yeye ametangulia kuoa akaniacha, hivyo na nini safi. Lakini tumekuwa naye. Moja ya vitu alivyonifundisha Boaz Duncan Mwaitalako, Njaa yake kwa Mungu ni kubwa kuliko kawaida. Likianza kuomba hata usiku tu, likianza kuomba pa utasikia rebobo rememeke rekekekekete rekekekete rekekekete rekekete reke, hilo limeanguka chini tayari, terekekekete rekekekete. Nguvu zikiwa nyingi pale, kama unataka usalama wako pale, nenda kalale chumba kingine. Lina njaa, ana shauku na Mungu aliye hai. Ndio huyu sasa akitokea tu madhabahuni, ninakupenda, kanisa lote flat. Na wakisema wapite mbele, waimbaji wenye sauti nzuri, Boazi anaweza asipite mbele. Ila sasa mafuta, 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 mafuta. Na niwaambie, kanisa linataka mafuta, mafuta, na mafuta yanataka dhabihu na gharama kubwa katika jina la Yesu. Ana sauti nzuri. Hey, waweza, waweza, waweza Mwokozi. Unaweza, nasikia, unaweza mambo yo, lakini hamna chochote kinachotokea. Halafu kuna lijitu tu, kuna lijitu tu, kuna lijitu tu kawaida. Wewe ni Mungu. Wewe hivyo tu tayari mbingu zimeshuka. Hawa watu hawa wanatofautiana dhabihu, wanatofautiana njaa. Na ili kukata huo mwarobaini, acha leo Roho Baba amwagike, acha leo tumtake Roho Mtakatifu ili mapinduzi yatoke, ili neema iwe kubwa, kibali kiwe kikubwa kwa jina la Yesu. Haya, mpaka kwa sisi wahubiri, hujawahi ona kuna mhubiri wala ana kuchambua maandiko hivyo, doktrini si iliandikwa mwaka gani, hii iliandikwa akiwa amelala, hana hivyo vitu. Lakini kibali alicho nacho, nguvu alizo nazo, mpaka mnashangaa, mnasema mbona hana hivyo? Lakini kuna mwingine anachambua kabisa, ime nani ilianzia nani Eritrea, alafu akaandika maono yalikuwa amelala hiki akanani una, lakini kuna lijitu lina andiko moja tu, andiko moja tu, alafu Mungu mwingi. Hawa hapa tofauti yao inaitwa njaa ya kumtaka Mungu aliye hai, njaa ya kumtaka Yesu aliye hai. Kinondoni Revival, anakuombea mwanamke, anakuombea mwanaume, anakuombea baba, anakuombea mzee. Jenga njaa, jenga shauku, jenga kiu kwamba Baba, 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 bila wewe sitaweza, bila wewe mimi si chochote, bila wewe sina kibali, bila wewe sina mafuta. Roho Mtakatifu anakulilia, Roho Mtakatifu anakuhitaji. Utashangaa amekuja na mambo yanabadilika kwa jina la Yesu. Maombi yana nguvu ya kumshusha Mungu Roho Mtakatifu na uwepo wake. Hawa watu ya Matendo ya Mitume 4:31, Biblia inaniambia walipokuwa pale baada ya kuomba, Roho wa Bwana alishuka kwa kiwango cha lile eneo kutikiswa. Hiyo sio mchezo, manake kila mtu ile nguvu ilikuwa juu yake, kila mtu alijazwa Roho pale. Na ninatamani huyu Mungu Roho Mtakatifu leo uondoke naye humu ndani katika jina la Yesu. Uondoke naye humu ndani, usikubali kuondoka kawaida. Na niwatie moyo watumishi mbalimbali, maana hili ni kanisa la watumishi wengi wengi. Wengine mjaingia kwenye uchungaji, lakini ndani mna huduma, mna vipawa na nini. Sikiliza, usifanye hizi kazi kwa mazoea. Usifanye kwa mazoea. Usifanye kwa mazoea. Usifanye kwa mazoea. Mwanzoni watu hawakunielewa. Mimi nikiwa vibaya, hata kuongoza maombi kanisani siongozi.
Tukishagombana ile sasa sio kugombana, ni kupishana kauli. Ile tumepishana kauli na mke wangu hatujaweka sawa, na nikaona bado jambo hili halijatoka kwake, halijatoka kwangu. Nikiingia kanisani utamuona Peter Mahenge ameshika maiki, hata waniletee maiki. Tawaambukiza madude ya ajabu ya maloko ya mafarakano ya wapasue ya waumize. Mimi sitaki. Wanatamani nikipanda hapa nihakikishe yani na Bwana tumeelewana. Kama kuna engo zimekaa vibaya nizitengeneze. Kama kuna madude dude machafu machafu, tumegombana gombana, chuki chuki, sijui majungu majungu, sijali, na kisha hakuna mazingira kama hayo, ndipo napanda kwenye madhabahu. Ukitaka kutumiwa vizuri na Mungu Roho Mtakatifu na kumtunza Roho Mtakatifu na ukamuona wakati wote kwenye maisha yako, usimzoee, usifanye kwa mazoea, usifanye kwa mazoea, usitembee kwa mazoea, usikae kwa mazoea, usiseme kwa mazoea, usitumike kwa mazoea. Taka sana kila siku, yani akuuishe kwa upya. Na haya mambo yanatokea unapofungua kinywa na kumtaka Mungu Roho Mtakatifu. Kuna wakati unamuonyesha kabisa, nina njaa, nina kiu, nina shauku, natamani Kinondoni revival hapa ifike mahali, ifike mahali. Ibada nyingine hapa, ule wimbo wa kwanza tu wa kufungulia ibada, ibada inaishia hapo hapo. Wa kwanza tu ule, ile mnafungua tu ibada. Surprise team imejiandaa vizuri, watu wamejiandaa vizuri kutokea nyumbani, wana kiu na Mungu, una shauku na Mungu, ile wanaanza tu tayari tayari ushazama, tayari ushafunikwa na nguvu nyingi za Mungu aliye hai. Na nikuombe kuanzia sasa, sifundishi hilo somo lakini naunganisha tu hapa. Naomba kuanzia sasa ukija kanisani, hakikisha kila ratiba inayoendelea madhabahuni unakuwa connected nayo. Ule muda wa kusifu, ule muda wa kusifu, sifu vizuri. Ule muda wa kuabudu, abudu vizuri. Usisubiri uambiwe nyosha mikono, sijui nini. We abudu vizuri. Ukiabudu vizuri utaomba vizuri. Ukiomba vizuri utasikia vizuri. Ukisikia vizuri utapokea vizuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana, hata kama mazingira yako namna gani, madam Roho Mtakatifu yuko pale, jiachilie kwa Bwana katika jina la Yesu. Hapa bahati nzuri wako vijana wananifahamu, tunahubiri hubiri humu, wanafahamu, wanaelewa. Mimi ukinikuta kwenye sifa, na kuna siku moja mtani hapa nitakuja Jumapili, mtashangaa mpaka ni mchungaji yule au ni namna gani? Ni hatari, ni wale watu wa yaani ni hatari. Hapo nimeshika vuvuzela langu, nina bendera yangu, yale mabendera nazunguka nayo. Ni ibada inaisha kwenye kusifu na kuabudu. Pale kwenye kusifu na kuabudu tayari. Na kwenye ngazi ile ya ushirika, kabla ya sijawa mchungaji kama hivi, kila ibada wananibeba na nazindukia chumba cha maombi. Kila ibada wananibeba, maana wakishaabudu wingu limekuwa kubwa, wanapotelea huko. Sasa hivi nikipotelea huko, nyie sasa mtahubiriwa na nani? Inabidi sasa niwe na kiasi. Lakini kipindi kile enzi ya ushirika napotelea huko, naenda kuzindukia chumba cha maombi. Ni ile njaa, unamtaka Mungu, alafu kuna wakati unamuona kabisa huyu hapa. Unajua kuna wakati unamuona Mungu, huyu hapa ameshuka, huyu ni mwenyewe, hii sio miemko, hii sio misisimko, huyu ni mwenyewe. Unapoyaona mazingira kama hayo, wewe jiachilie tu, mwambie Baba, nimefungua moyo wangu, mwambie Baba, nimefungua nafsi yangu, mwambie Baba, wewe nitumie, wewe nihudumie tu unavyotaka mwenyewe. Mwambie Baba, niko tayari hata kushuka, niko tayari kupomoka, niko tayari kunyenyekea. Wakati unayafanya hayo, unashangaa nguvu zinakuwa nyingi. Unakuta mwanzoni ulikuwa umeanza kawaida tu, labda unanena kwa lugha kawaida, lakini kadri unavyoendelea kujiachilia, kadri unavyoendelea kumpa nafasi ndani, unashangaa bubujiko linakuwa kubwa, unashangaa kiu ya kumsogelea inakuwa kubwa.
Kuna wakati inafika mahali unatamani hata wasikukatishe kabisa, unatamani kisiendelee chochote, kwamba mimi na huyu Baba, mimi na huyu Roho Mtakatifu, mimi na hili wingu, mimi na haya mafuta, mimi na hiki kibali cha Bwana, mimi na huyu Baba. Wakati unafanya hivyo, neema inakuwa kubwa. Hapo wanamlilia Bwana, anamwambia Yesu, wako wapi wanawake wenye njaa? Wako wapi wanaume wenye njaa? Wako wapi vijana wenye njaa? Vijana ambao wanasema ni heri tukose vyote lakini sio wewe, ni heri nikose vyote lakini sio uwepo wako. Hao ni watu ambao Bwana anawatafuta. Hao ni watu ambao Bwana huwa anawatumia sana. Hao ni watu ambao Bwana huwa anawainua sana. Hao ni watu ambao Bwana Mungu aliye hai huwa anawaheshimisha sana, maana njaa ni kubwa kwa jina la Yesu.